Naam, niko vizuri.
Uko vizuri?
Salamu alaikum.
Ah, safi, za kupendeza.
Alhamdulillah, habari za Ijumaa.
Safi, naona lemba kubwa.
Ah, kabisa kabisa kabisa, misali ya dini, mtoto wa Kiislamu lazima nifuate masuala ya dini, vae kidini ya
Ndio. Ijumaa ya leo imekuwa nzuri kweli kweli.
kabisa. Ijumaa leo ni nzuri na unaona hata hali ya hewa inaridhisha leo, jua kidogo, mawingu kidogo, hakuna joto, sawa sawa, wanadamu wote wana afya
Ndio. Ndugu zako Young Africans tayari bwana wameshaanza harakati zao za kutengeneza uwanja Malinyi.
ya. Ndio wameshaanza, ulishakwenda ukashuhudia, umeona kabisa, umeshusha nini na nini,
Washaanza. Nimeona. Nimeona pale ujenzi umeanza.
ujenzi umeanza. Ujenzi umeanza, umekuta matofali, umekuta pichi wanaanza kutengeneza pale, kwa sababu watengeneze pichi au ujenzi gani
Nimeona wameanza sehemu ya pichi kutifua tifua.
eh? Ah, sasa sehemu ya pichi
Wakandarasi wameenda kukagulia sehemu.
sawa. Sasa kutifua tifua sawa, ngoja tuone kama wameanza kutifua tifua sawa, ni vitu vya kawaida. Unajua pale jaza midongo wanashindilia midongo ya magorofa ile, makibijio ya magorofa inashindiliwa, si ndio? Make swala la kuchekelea kwa uwanja kukamilika tutakapoona tayari sawa, huku nini inaanza kujengwa, kwa mfano uzio, majukwaa, sawa sawa. Make pichi ndio inakuwa ya mwishoni, sawa, pichi inakuwa hii ya mwisho, umeshaelewa? Pichi inakuwa ya mwisho. Lakini kusema siku shindilia shindilia, unaweza kuona wanaweka sawa kifusi kirefu kidogo. Unajua gorofa limekuwa imebakia kidogo tu, ofisi ionekane, ujue ofisi ya klabu ionekane. Sasa kushindilia kule pengine hata aliyekuwa Magomeni aone klabu ile pale. Maana sasa hivi mtu alikuwa Magomeni klabu haioni ujue. Kwa zamani tulikuwa sisi tulikuwa Magomeni na klabu ya Yanga ile pale. Sawa. Kwa hiyo isikusumbue.
We haikustui.
Ah, vitu vya kawaida. Hivyo ni vitu vya kawaida. Wasubiri ujenzi halali utakaoanza hapo katikati ya jiji. Ujenzi halali utakaofanywa na Simba Sports Club wa uwanja. Sawa?
Ndio.
Hiyo wenzako wamejaribu watu wao tukusikia hapa katikati, kwa sababu tayari Simba inaanza pilika pilika na nini, matrustee tayari wameshatoa idhini kumwambia mwekezaji, kuambia bodi ya wakurugenzi waanze kufanya mchakato wa kumruhusu mwekezaji na wengine wadhamini wanaotaka kuchangia utaratibu uendelee wa kiwanja.
Ndio.
Sasa na wao ngoja tupige angalau makatapila katapila na shindilie shindilie tu. Maka jamaa hao wanafanya kweli, watu tayari wana vitu vitatu kule, hawana kitu cha ajabu kwenye uwanja. Tayari tuna pichi tatu ziko Bunju. Kwa hiyo kwenye swala la uwanja sisi ni kitu chetu, ni kitu cha kawaida tu. Tunaweza tukamaliza mara moja. Na ndio maana wao wanaanza kweli ili watu wao wasipige kelele, mnaona mbona wameanza wenzetu sasa hivi ndio nyinyi bado. Sasa lazima watulize mioyo watu wao.
Young Africans jana bwana waliweza kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya Fountain Gate. Malinyi, ushindani umezidi kuwa mkubwa kweli kweli, hususan katika ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukiwa kama shabiki wa Simba hivi sasa kiu yako ni kubwa kuiona klabu yako inanyanyua kwapa. Hii kwako wewe haileti pressure namna ambavyo Young Africans wanavyoshinda mechi zao?
Ah, sio Simba tu inaleta pressure, sio mimi tu, Young Africans wenyewe, sisi wenyewe Simba Sports Club, mashabiki sawa na mashabiki wa Yanga. Kila mtu ana pressure kwenye hili. Kila mtu ana pressure kwenye hili kwamba mpaka mechi ya mwisho ndio itakayoamua nani bingwa. Sawa? Bingwa yeye anaongoza pointi 2 au bingwa mimi nilikuwa nyuma pointi 2. Sawa? Bado michezo hii mitatu mpaka ya mwisho, mchezo wa mwisho ndio utakwenda kuamua kujua nani bingwa. Basi tulizike na matokeo yatakayokuwa yamepatikana. Sawa? Lakini sasa hivi kila mtu ana pressure. Hakuna mtu asiyekuwa na pressure. Tena hata yule mwenye pointi 2 ana pressure kweli kweli yani. Anaweza kuteleza kwa wadogo, alafu jamaa akapita.
Katika mechi hizi tatu ambazo alizobakisha nazo Young Africans kati ya Azam FC, TRA pamoja na JKT Tanzania, unamwona anaweza akajikwaa sehemu yoyote katika hizi mechi tatu zilizobakia?
Ah, michezo yote iliyobakia sawa, kwa timu zote michezo ni migumu. Sawa, michezo ni migumu kwa sababu anakwenda kucheza na TRA. TRA anapambana aende kwenye nne bora. Sawa, ili aweze kucheza mashindano ya makubwa ya Afrika. Sawa sawa. Azam naye nafikiri ni mshindi wa tatu, lakini anatakiwa akazane. Anaweza kwenye mechi tatu akapigwa, sawa, asiende. Watu wakainuka wakaja pale, wakaondoka yakabaki. Kwa hiyo yote inaweza kutokea. Da Young Africans na yeye anataka kuchukua ubingwa ili aende klabu bingwa. Sawa sawa. Na Simba naye tunapambana ili yote twende Klabu bingwa. Yote ile bingwa kati mimi na Yanga. Sasa mimi nafikiri dakika 90 za mchezo wa mwisho ndio zitakazoamua. Sawa, bado nimekuambia matokeo ya mechi ya mwisho. Sawa, ndio itakayotuamua na kupunguza pressure na kukubali matokeo. Yeyote atakayekuwa bingwa basi tubidi tukubali matokeo, yeye ndio bingwa, tuangalie msimu ujao.
Malinyi kakubali matokeo.
Sijakubali bado matokeo mpaka mechi ya mwisho. Nimekuambia mechi ya mwisho tutakayocheza ya mwisho ya kumaliza ligi zimeisha. Sasa pale ndio tunajua nani bingwa. Sawa, nani bingwa.
Kesho nusu fainali ya kwanza inachezwa kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Coastal Union kule Arusha.
Ndio.
Namna ambavyo unakitazama kikosi chako kwa hivi sasa kinaenda kukutana na Coastal Union, matumaini kwa upande wenu yamekaa vipi? Maana ukiwatazama Coastal Union katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara walionyesha ushindani ulio mkubwa kweli kweli, sio kinyonge.
Unajua Coast anakwenda kucheza na timu kubwa Afrika. Anakwenda kucheza na timu kubwa Afrika. Sawa? Kama ilivyokuwa kwenye klabu bingwa Arsenal na PSG. Watu wengi tulimtajiria, tulijua Arsenal atakwenda kuchukua kombe, lakini bado 100% tulimpa sana PSG kwa sababu tayari na wachezaji wengi wazoefu. Wachezaji wengi wameshachukua lile kombe, tofauti na Arsenal. Ndio sawa sawa na hii kati ya Coastal Union na Simba Sports Club. Sawa? Coastal anakwenda kucheza na Simba, timu yenye wachezaji wengi wameshachukua haya makombe ya maligi kwenye nchi mbalimbali au ndani ya nchi hii, wengine wamevaa mpaka medali za klabu ya shirikisho. Sawa sawa, wana uzoefu wa kucheza mashindano ya shirika ya klabu bingwa au shirikisho. Sawa, kwa vyovyote vile tunakwenda kesho kutumia ukubwa wetu, lazima tukashinde ili tuende fainali. Tunamsubiri huyo atakayekuja
Mnyama analitaka kombe.
kabisa. Nalitaka kombe kwa uvumba na ubani. Nalitaka kombe kwa uvumba na ubani. Sawa, ili hata nikiteleza huku basi huku niwe nimechukua.
Mnyama anataka kufurahia zaidi msimu huu.
Kabisa. Tunataka makombe. Si unaona ndani ya miaka minne kidogo tuna kiu ya makombe. Tuna kiu. Kwa hiyo tunahitaji kupata makombe. Iwapo kama Mungu atatujalia na ile la NBC tukifanikiwa na hili huku itakuwa ni jambo la heri zaidi. Tutakuwa tuna furaha zaidi.
Simba hamasa zimekuwa kubwa kule.
Kabisa, lazima iwe na hamasa kubwa kwa sababu hata timu yenyewe unaikuta sasa hivi imebadilika. Timu ya Simba kiwanjani unakuta imebadilika ki performance, kimorali ya wachezaji sawa sawa, morali ya technical bench, morali ya niseme ya viongozi wa bodi ya wakurugenzi, wote wanafuatilia mechi. Sawa, wote wanafuatilia mechi, na ndio maana sisi mashabiki kama mtu wa 12 ndio maana tunatia nguvu zaidi ili kuipa tough timu yetu.
Mzee.